Ametoa neema kwa njia ya Yesu Kristo, ni kwa neema tunaokolewa. Hivyo basi, chagua Mungu na kuelezea waziwazi sawasawa na neno la Mungu. Tunamhitaji Mungu, maana vitu vyote ni vyake, vyatoka kwake na viko kwa uweza wake yeye Mungu wa mbinguni. Tunamuhitaji kwa vyovyote vile, tunamuhitaji. Tukue sisi ni wadogo, sisi ni vijana na sisi ni wazee, sisi ni maskini, sisi ni tajiri, sisi tuko hali gani? Sisi ni weusi, sisi ni wazungu, tukue sisi ni hali gani? Tunamuhitaji Mungu wakati wote, na wakati mwingine mwingi tunakuwa hatujali, lakini bado Mungu anatujali, Mungu anatuhurumia na Mungu anatusaidia. Yeye hajawahi tuacha. Ni sisi wakati mwingi tunamuacha, na mwisho utafika, tutakutana na ghadhabu ya Mungu, mahali ambapo huruma zake zitakuwa zimefika mwisho katika hukumu, na kila mtu atatoa hesabu yake yeye peke yake mbele za Mungu. Hakuna mzazi atakayekutetea, hakuna pasta atakayekutetea, hakuna nani ndugu rafiki, ni kila mtu tutasimama mbele za Mungu tukitoa hesabu ya matendo yetu yote ambayo tumefanya. Biblia inatuambia kuwa vyote vinatoka kwa Mungu, vyote vimefanyika kwa uweza wake ama viko kwa uweza wake na vinarejea kwake na kumpa yeye Mungu wa mbinguni utukufu. Chunguza sana, na wakati unampea Mungu utukufu, hakuna jambo lolote ambalo Mungu alioni, yote analiona na yote yeye atatulipa. Kuna yenye anatulipa hapa na mbinguni, na kuna yenye tutalipwa mbinguni, lakini yote tutalipwa. Mazuri ambayo tunayafanya tunalipwa, kuna yenye tutalipwa na hapa na pia mbinguni. Wakati tunasaidia ambayo wajiwezi, tunalipwa na kulipwa na Mungu, maana inapatia Mungu utukufu kwa vile yeye amesema kwa neno lake tusaidiane sisi, tuwasaidie ambao hawajiwezi. Wakati tunaenda kanisani tunamwabudu, wakati tunafanya kazi kanisani ya kusafisha kanisa, wakati tunabariki mchungaji akiendelea kueneza neno lake, kazi yote ambayo tunafanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu, Mungu atatulipa na hapa na sawasawa pia kuna ambayo zaidi tutalipwa mbinguni, maana vitu vyote viko kwa uweza wake, na yeye anapeana sawasawa na vile yeye anaamua. Yeye anaamua vile atapeana, vile atabariki, vile atarehemu, yeye anaamua. Mungu ametupatia rehema na neema. God has given us his mercies so much. Kazi ya Mungu ni abundance, yani ni mingi, ni mingi. Kama ni maisha ni kwa wingi sana, kama ni baraka ni mingi, sio kidogo. Yeye hapeani kidogo na ile inaisha. Mungu hapeani vitu vya kuisha, yeye anapeana vitu ambavyo ni vya kudumu. Shetani atakupatia vitu ambavyo ni ya muda tu, lakini Mungu anatupatia vitu ambavyo ni vya kudumu. Hata na vile tulikuwa tumeumbwa, tulikuwa tuishi milele, lakini pale binadamu alianguka, hapo